Yaani kuosha maiti tu kwenye chumba ndo naambia kama mimi nisikae.
Yaani usichokielewa wewe ni nini?
Basi sister mwambie basi.
Nimwambie, mimi siwezi kumwambia.
Labda za mwambie basi.
Mwambie wewe. Wewe ndio unajua ratiba zote za humu ndani.
Yaani hebu niambieni. Eh? Maana naona mimi natoka huku nafika hapa kila mtu ananiangalia. Mara mwambie, mara mwambie, mara mwambie, mwambie. Shida nini? Mmefiwa?
Hapo unavyoona hapa sisi tukawa tumekaa zetu, kuna kikao, kuna jambo ambalo nikaa nimewaambia ndugu zangu kuhusu kodi yako ambayo ukawa umeitoa wewe. Na kama unavyojua mwenyewe tulikuwa tumeshafikiana pazuri kabisa kwamba mwisho mwezi huu utakuja hapo ukawa umeshalipa kodi yako yote, nikakukabidhi na funguo. Lakini bwana, kuna jambo ambalo limetokea. Kama unavyojua tulitokewa na msiba hapa. Na huo msiba baba alitoa kauli yake.
Akina marumaru.
Yaani iko hivi.
Achana na hayo.
Baba amekataza mtu kuingia katika hicho chumba na sisi tushakula hela yako. Sawa. Kwa hiyo mtu yoyote atakiwa ingie, hata sisi watoto wake hataki tuingie kwenye hicho chumba. Si unaelewa?
Hivi familia yenyewe mnanichukuliaje? Yaani mimi nimeshatoa hela yangu, funguo ameshanikabidhi, na mimi ratiba yangu ni kesho nihamishe mizigo yangu, niweke kwenye guta mizigo yangu ije mpaka hapa. Alafu wewe yani leo unakuja unaniambia kwamba eh bwana hela hatuna, alafu na chumba hamna. Sasa sikiliza. Kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya, sawa? Mimi maswala kama haya, sawa, nilishazoea. Nimefanya kazi Montreal, Muhimbili pale.
Eh?
Miaka hii
Miwili.
Yaani nimesimamia kazi ya kuuza misukule Mbeya. Karibia misukule 16. Kwa hiyo unaponiambia maswala kama haya si nini? Si yani kuosha maiti tu kwenye chumba ndo naambia kama mimi nisikae.
Hakuna shida kwako wewe, lakini kwetu sisi inaweza ikatokea shida, ndio maana haturuhusiwi kumruhusu mtu yoyote kuingia kwenye kile chumba.
Hebu ngojeni kwanza. Wewe hujaelewa nini hapo?
Yaani humo ndani hakuna mtu ambaye anaruhusiwa. Hadi sisi wenyewe watoto wake hatuingii. Iwe sijui umeuza misukule, iwe umenunua misukule, iwe sijui umefanya kazi monchwali huko, humo ndani hamna mtu yote anaruhusiwa kuingia humo ndani.
Wewe aliyekufa alishakufa bwana. Yaani watu tumemzika miaka 3 iliyopita pale, afu unaniambia mimi nisingie kwenye chumba kati nimetoa hela yangu bwana. Sasa sikiliza. Tusifike mbali. Nipe changu.
Chumba hichi hakiruhusu mtu yoyote kuingia. Yaani sio wewe.
Yasiyo mambo mengi. Yasiyo mambo mengi. Funguo si unayo?
Ninayo.
Unayo? Haya, hicho hapo chumba funguo.
Sasa naye sisi unamruhusu mtu kama hivyo? Sisi hatujaingia, unamwambia mtu aingie ili iweje?
Sister
Wa mjomba, sisi tunakwambiaje hela zako sisi tutakupa. Kama unataka kuingia humu ndani, sisi hatukuruhusu. Ukiingia utakutana tatizo utakuta huko, sisi hatuhusiki. Unajua nini? Kuna ile hela uliochukua 600,000. Wewe si tugae shilingi ngapi unajua? 100,000, 100,000. Akasema kwa 50 tumalizia malizia.
Jamani, wewe mfanyakazi wa mochwari mbona atoki huko ndani?
Mkamfuate mfanyakazi wa mochwari. Uenda na wenyewe.
Amfuate nani? Labda mkamfuate nyinyi.
Aliyemruhusu kwenda ndani ndo amfuate. Aliyemruhusu kwenda ndo amfuate.
Mimi siwezi.
Mwa sisi wewe tushakutana hadi na mapepo hivi. Lakini tuliogopa, eti anajifanya ogope.
Nenda na wewe. Kwanza sikia, sister ujue bana. Sister ndo umemruhusu kwenda ndani. Sister, lolote litakalotokea huko wewe.
Kwa hiyo na wewe unataka nife mtoto wangu nimwache au?
Huyu mjomba wangu unamwacha hapa hapa, wewe nenda.
Nyo.
Naona matembele yako.
Naijua hiyo.
Oya, mwambie mama aende.
Hapo nyie mnakutaniana.
Alafu ila tena utani kenda muda ndo anafanya. Sababu nasema anaenda kufanya usafi ila.
Nenda kamwangalie.
Muangalie je.
Bana uenda.
Wewe ndo mdogo hapa, afu utaka kurudishie. Nenda kamwangalie.
Eti.
Sasa kwa vile mimi ndo mdogo, mnitume. Alafu mdogo nikienda kutana na makubwa.
Nenda bana. Nenda.
Nafikiri kinatokea kipi?
Si basi jamani.
Inabidi aende mkubwa, akutane na madogo anakuwa, akutana na makubwa anakuwa makubwa mwenzake. Akutana na madogo anayaweza.
Mimi nikwambia dada, toka zamani huyu mbishi.
Mnanibishiaga. Huyu mbishi kazi hizi.
Dada, wewe ndio mruhusu aende na kusaidia kubeba mtoto, kaka anachambua tembele.
Ah, we mimi siendi.
Sikia. Njoo mjomba.
We mwache mwanangu, mwache.
Jomba, jomba. Sikia sasa. Sasa dada anakataza kubeba mtoto.
Wa, we. Hao nyewe mnapenda sana kubishana. Sasa naenda mimi mpaka mkubwa huko.
Acha mimi niende kama nenda kama ka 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 ka.
Kaka mkubwa, kaka mkubwa. Baba.
Kaka.
Sasa kama mbona umerudi?
Yeah.
Haona ugai hii ya Kijerumani.
Ah bana.
Au nienda mimi. Alafu nikutana na yule
Unaweza.
mimi Mchina wewe. Sio kama Mchina anakimbia Bongo.
Hiyo.
Mchina peke yangu ambaye napatikana Bongo mwenye asili ya
Mchina gani uko hivyo sura mbaya?